Haya mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ya mauti ni kwamba watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika eneo la Chebarus, kaunti ya Uasin Gishu kufuatia mzozo wa ardhi baina ya wakazi na wanajeshi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni mguni ponye kwa wenyeji wa eneo la Chebarus baada ya wanajeshi kuanza kufyatua risasi ili kuwanusuru wenzao pamoja na wanasorovea wanaosemekana kufungiwa katika shule moja wakipima mipaka ya kipande cha ardhi kinachozozaniwa baina ya wanajeshi na wenyeji.
Are crying on a Christmas day, and these tears will not go just like that. Even if people want to arrest us, arrest us today, and then kill all of us for this land, if this land is very important.
Wenyeji walikusanyika na kuzingira eneo hilo lililokuwa likipimwa na masorovea, na kwa zaidi ya saa 3 wanajeshi hao walizuiliwa kutoka kabla ya kupata usaidizi kutoka kwa wenzao.
Kwa sababu mtu hawezi kuja, hakuna ofisi ya serikali inafanya kazi Jumapili mpaka sasa, ati surveyors wanakuja nani nakuja mpaka tunapoteza watu, maisha ya watu kwa njia ambayo haifai.
Are they cheating the raia every time and they are moving beacons? Why are they moving goalposts every time?
Waliojeruhiwa wanapata matibabu katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu. Familia zinaomboleza kuwapoteza wapendwa wao.
Sasa hii kijana yangu hii amekufa na wanajeshi na uwa.
Hakuna taarifa rasmi kutoka kwa wanajeshi au kwa polisi kutokana na tukio hilo. Kuna kesi kotini kutokana na mzozo wa umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Gabriel Kudaka, NTV.
Haya makiwa, na tunaomba haki ipatikane. Mzozo huo kati ya raia na wanajeshi si mzuri.